Timotheo wa pili ile sura ya 2 mstari wa 20 mpaka mstari wa 21. Nataka tusome hapo. Anasema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina heshima. Maana yake mfinyanzi anaweza akatengeneza vyombo vinavyotofautiana value. Hapa anasema katika nyumba havimo vyombo vyenye vizuri tu vya dhahabu na nini. Anasema lakini kuna vyombo vya fedha, vyombo vya miti, kuna vyombo vya udongo. Lakini anasema hivi vyombo vinatofautiana thamani. Kinaweza kikawa chombo cha udongo lakini kina thamani. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Maana yake nini? Maana yake mfinyanzi ana capacity, ana ability ya kutengeneza vyombo, ya kuform vyombo vyenye different value. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo unaweza ukafahamu kweli ya kwanza kuhusu mfinyanzi ambaye ni Mungu. Ana uwezo wa kutengeneza vyombo vya heshima na vyombo vya kawaida. Katika jina la Yesu, mara baada ya ibada hii, Mungu akutengeneze uwe chombo cha heshima katika jina la Yesu. Mungu akutengeneze uwe chombo cha heshima katika jina la Yesu. Tunaona maandiko yanasema Mungu ana uwezo wa kutengeneza vyombo vya kategori mbalimbali. Ana uwezo wa kutengeneza kategori ya vyombo vyenye heshima. Ana uwezo wa kutengeneza kategori ya vyombo ambavyo havina heshima. Kuna vyombo ambavyo ameviweka tu kwenye kabati, akiwa anaviangalia ajisikie raha. Na kuna vyombo ameviweka ili avitumie tumie, vinadondoka chini, vinakuja. Ana uwezo wa kutengeneza vitu vya namna hiyo. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Jambo la pili la kufahamu, Mungu ana uwezo wa kutengeneza vyombo vyenye shape mbalimbali, muundo mbalimbali, miundo mbalimbali. Mfinyanzi ana uwezo wa kutengeneza kikombe cha udongo wa mfinyanzi. Mfinyanzi anaweza akatengeneza chungu cha kupikia. Ana uwezo wa kutengeneza kibuyu kwa udongo wa mfinyanzi cha kuwekea maziwa. Kuna mtu ananielewa ninachozungumza? Mungu ana uwezo wa kutengeneza, wa kumold vyombo kwa namna anavyotaka. Do you understand what I'm talking? Mungu ana uwezo wa kutengeneza vyombo kwa namna mbalimbali, kwa kutengeneza kwa form mbalimbali. Nilipenda hii, tuangalie kwenye Yeremia, turudi ile 18 ule mstari wa 3. Nilipenda pale, tuangalie pale na, ila nataka nisome kwa Kiingereza. Amen. Amen. Okay. Anasema, so I went to the potter's house and sure enough, nasoma hii version inaitwa Books. Anasema hivi, so I went to the potter's house and sure enough the potters were there working away at his wheel. Whenever the potter was working on turned out badly. Now here is talking about shape. Anasema hivi, whenever the potter was making on turned out badly, as sometimes happens when you are working with clay, the potter would simply start over and use the same clay to make another pot. Tuangalie kwenye version ya Contemporary English Version. Contemporary English Version. Anasema, I went there and saw the potter making clay pots on his pottery wheel. And whenever the clay would not take the shape he wanted, he would change his mind and form it into another shape. Maana yake Mungu ana ability ya kutengeneza watu kulingana na vile anataka waonekane. Mungu anataka wewe uonekanaje mbele za watu? Uonekane kama ni mtu mkuu sana, mtu wa heshima sana, mtu wa thamani sana. Kuna shape atakutengeneza nayo. Shape ninayozungumzia hapa sio muundo wa namna ya nje, hapana. Kwa sababu mtu wa ndani Anatengeneza heshima ya nje. Nisikilize vizuri. Mtu wako wa ndani ndiye ambaye anaamua respect, ndiye ambaye ana command honor. Your innermost being is the one who is responsible for commanding honor. Kwa hiyo yule mtu wa nje ana take shape ya ndani. Kama mtu wako wa ndani ameheshimika na Bwana, mtu wa nje lazima aheshimike, no matter what. Kuna mtu anaweza ukaona mtu wako wa ndani mtu wako wa nje anachukua shape kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kutengeneza mtu kwa shape yoyote anayoitaka. Ana uwezo wa kutengeneza wewe ukawa na muonekano anaotaka. Nisikilize, kuna watu Mungu amewatengeneza wasionekane. Ukimkuta mtu anatembea ana shape kama ya tembo, tembo anaonekana zaidi kuliko sisimizi. Unaweza ukafikiri kwamba sisimizi hana umaana mbele za Mungu, ila ni Mungu amewatengeneza katika shape mbalimbali kwa ajili ya utukufu wake. Ukiona hata kanisani kuna watu Mungu amewatengeneza waonekane, na kuna viungo vingine ndani ya kanisa vionekane. Ni kama kwenye mwili hivi. Kuna mtu umewahi kumkuta anajisifia utumbo mpana, kwamba mimi utumbo wangu mpana ni mzuri kuliko wako? Hamna. Kuna mtu ananielewa? Mtu anaanza kujisifia bandama, bandama yangu mimi, pancreas yangu, yani huku ndani mimi nakwambia ni nzuri kuliko ya kwako mbaya. Hamna. Yaani ukienda ukipiga picha ya ndani unakuta kila mtu sometimes tunafanana. Mara nyingi viungo ambavyo havionekani, mara nyingi tunafikiri havina sifa, tunafikiri kwamba havina maana. Kila chombo Mungu alichokiweka kina maana. Kuna watu ambao watakuwa wanakuja kanisani, utafikiri ya kwamba Mungu hawajali, Mungu hawatambui, lakini Mungu anawatambua. Wewe inawezekana umepata neema ya kushika mic. Ni kweli unashika mic, haimaanishi yule asiyeshika mic hana maana. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Haimaanishi yule ambaye anafanya nini? Haimaanishi anayeshika mic ana maana kuliko yule asiyeshika. Mara nyingi tunajikwaa kwa sababu tunajua fulani Mungu amempa heshima zaidi kuliko fulani. Sio kweli. Sio kweli. Mara zote Mungu anatengeneza kila chombo kulingana na kazi anayotaka. Kwa hiyo kama mfinyanzi, kuna vyombo ambavyo amevitengeneza na amevitengeneza, ameweka fomu ya kuonekana. Unanielewa ninachoongea? Kuna vyombo amevitengeneza, amevipa muonekano ambao unaonekana. Kuna mtu atakuwa kanisani, akionekana tu kanisani kila mtu anamtambua. Haimaanishi yule ambaye hatambuliki hana maana ndani ya kanisa. Haimaanishi yule ambaye haongei kitu hana maana ndani ya kanisa. Maana yake nini? Mungu ametengeneza vyombo vyenye thamani tofauti, lakini pia vyenye shape tofauti. Kuna viungo ambavyo tunaviita ni viungo vya siri. Nani aliyekwambia vile ni viungo vya siri? Unafikiri havina maana? Vina maana. Ila macho na yenyewe yana maana, ila yanaonekana kuliko vitu vingine. Ndio maana unayalemba, unayapaka wanja. Sometimes huku ndani kuna viungo upakazi hata mafuta, kwa sababu nani anaviona? Ila kuna viungo unavipendezesha kwa sababu vinaonekana. Shape. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfinyanzi ana uwezo wa kutengeneza viungo kwa shape anayoitaka. Kwa shape anayoitaka. Lakini jambo la tatu, mfinyanzi hutengeneza chombo kulingana na picha iliyoko kichwani mwake. Akiangalia kanisa la World Shakers, anaweza akaamua atengeneze aina fulani ya kifaa kitokee World Shakers kwa ajili ya kulifaa kanisa. Kuna mtu anaweza akawa na kipawa fulani, anaweza akawa na huduma fulani, then akajiona ya kwamba mimi ni bora kuliko fulani. Nisikilize kitu kimoja, Mungu mara zote anatengeneza viungo mbalimbali kwa makusudi. Kuna mtu ananielewa?
Kuna mtu ananielewa? Kuna picha ambayo Mungu anayo kuhusu World Shakers. Ili iweze kutokea iwe World Shakers. Kwa hiyo kuna aina ya vifaa na vifinyanga, kuna aina ya watu anawachonga, anawatengeneza, anawaweka World Shakers. Kwa nini anawaweka World Shakers? Anawaweka World Shakers kwa sababu anajua World Shakers inataka iwe hivi. So hii huduma ili iende itahitaji mtu wa aina hii. Ili World Shakers iweze kwenda inamhitaji Pastor Lilian. Na ndio maana alipokuwa amekaa kule alikuwa anachongwa, yuko kwenye POTTER'S HAND, yupo kwenye mikono ya mfinyanzi, anachunga kanisa, ameanzisha kanisa, yuko busy anachunga, anaendelea na huduma. Kumbe Mungu anamtengeneza, anamwambia wewe uko kwenye mahali pa matengenezo tu, hapa sio mahali pako pa kazi. Ukimwambia kwamba kule ulikuwa unafanya zoezi, hawezi kusema na alikuwa anatumika. Hapana, sasa hivi umeingia kwenye utumishi. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kwa sababu gani? Kwenye ule muda Mungu alikuwa anamuandaa, anamwambia kuna kazi nimekutengeneza wewe, ni chombo kitakachofaa sehemu fulani. Kuna akili ambayo Mungu ana, na unajua kwa sababu mikono ya mfinyanzi tutaangalia, anasema alikuwa akitengeneza chombo kwa kutumia magurudumu. Maana yake nini? Maana yake yale magurudumu ni aina ya vessels ambazo Mungu anavitumia kutengeneza. Unaweza ukapita kwa mtu fulani anatumika kama ni potter's wheel, inatumika kama magurudumu ya kutengeneza vyombo. Do you understand what I'm talking? Kuna mtu uko hapa, baada ya miaka 10 unatakiwa uwe president of Tanzania, unatakiwa uwe waziri wa Tanzania, unatakiwa uwe mkurugenzi fulani, unatakiwa uwe CEO fulani. Mungu anakupitisha hapo, unasikia mafundisho ya namna hii, anakuchonga akili yako. Do you understand what I'm talking? Kwa hiyo kuna aina ya magurudumu huwa anatumia kuchonga watu, na haya magurudumu anayotumia kuchonga ni watu wengine wanakukwaza, wengine wanakuchekesha, wengine wanakufurahisha, wengine hawakujui kukutia moyo, wenyewe wanajua kukosoa tu. Na Mungu amewaweka kama ni vyombo vya kutengeneza kuwa chombo ambacho Mungu anataka uwe. Na ndio maana unaweza kukuta kuna mtu akiwa anakukosoa mara kwa mara unaanza kumchukia. Hautakiwi kumchukia. Yeye yuko kwenye kazi maalum. Yeye anachoona kwako ni makosa tu. Yuko very anointed kwenye hilo eneo. Anajua kuona makosa ni wapi unakosea. Do you understand? Kwa hiyo lazima uelewe, I'm in the POTTER'S HAND. Na kwenye mikono ya Mungu kuna, unaelewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes kuna watu ambao Mungu amewapaka mafuta kwa ajili ya kutia moyo. Yeye haonagi makosa kwako. Yeye kazi yake ni kukwambia aga vizuri sana kuliko wote. Wewe ni bora sana kuliko. Ana mafuta ya jinsi hiyo ili kukutia moyo kuwa chombo ambacho Mungu anataka uwe. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapokukosoa usio na kasirika, wamekuwa anointed kwa ajili ya hilo eneo, wamepakwa mafuta. Kuna watu wanapokuambia uwe unaomba, uwe unafunga, uwe unamtafuta Bwana, hao watu wamepakwa mafuta na Bwana kulitengeneza aina fulani ya lijitu pia. Unaelewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfinyanzi ana aina fulani ya picha kichwani anayotaka kufyatua, na maandiko yanasema hivi, mara zote chombo kinachoharibika, kinapokuwa kinaharibika, anakirudisha akitengeneza kwenye picha aliyokuwa nayo, kwenye ile picha aliyokuwa nayo kwenye mind. Maana yake kila mmoja hapa ni mtu ambaye yupo kwenye mind of God. Kila mtu hapa yupo kwenye akili ya Mungu. Kuna namna Mungu anataka utokee baada ya miaka 5. I know what I'm doing. Nikwambie kila wakati ninapohubiri kuna picha ambayo Mungu anakuwa amenipa nifundishe. That's why kila message inapokuja najua ile message kuna mtu inamtengeneza. Kama ikija kwako kusema pastor amehubiri kitu ambacho hakinihusu, maana yake kuna mtu ambaye anatengenezwa, sio wewe. Unanielewa ninachoongea? Wote tuko kwenye mikono ya Mungu na tuko kwenye akili ya nani? Ya Mungu. Unanielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya mfinyanzi ni nini basi? Kazi ya mfinyanzi ni nini?
Ni lazima tufahamu mfinyanzi ana kazi gani? Mfinyanzi ana kazi ya kutengeneza chombo na kukibomoa chombo akitaka. Hiyo ndo kazi yake. Ana uwezo wa kuunda chombo au kubomoa chombo anapotaka. Kazi ya pili ya mfinyanzi ni kuunda upya chombo, kureform the vessel. Anaweza akaform the vessel, lakini baadaye anaweza akareform the vessel. Jambo la tatu ni shape or to reshape the vessel. Ana kazi ya kutengeneza muundo wa chombo. Lakini kitu kingine tufahamu ya kwamba mfinyanzi ana mamlaka juu ya udongo. Ana mamlaka juu ya udongo. Mfinyanzi hakuna mtu anayefinyanga udongo kaanza kukataa. Mimi sitaki, sitaki unifinyange hivi, sitaki unifinyange hivi. Unaelewa? The potters have got authority over the clay. Hakuna siku udongo ukaanza kusema mimi nataka unichonge hivi. Hapana. Na ndio maana ni muhimu sana kufahamu kuna vitu ambavyo Mungu anataka wewe uwe. Kuelekeza hapo baadaye kidogo. Tuangalie kwenye kitabu cha Isaya 29 mstari wa 16. Isaya sura ya 29 mstari wa 16. 29, not 26. 29 mstari wa 16. Maandiko yanasema, ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene, yeye aliyekifinyanga hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene, yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? You see? Angalia Isaya 64 mstari wa 8. Isaya 64 mstari wa 8. Twende hiyo hiyo Isaya 64 mstari wa 8. Anasema, lakini sasa e Bwana, wewe ubaba yetu, sisi tu udongo, nawe umfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako. Wewe ni nani? Ni kazi ya mikono yako. Sisi ni udongo. Mungu anatutambulisha kama sisi ni wakina nani? Sisi ni udongo. Alafu yeye ni nani? Yeye ni mfinyanzi. Angalia Rumi 9 mstari wa 21. Warumi sura ya 9 mstari wa 21. Warumi sura ya 9 mstari wa 21. Tumefika pale. Anasema, au mfinyanzi je, hana amri juu ya udongo? Kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe na cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima. You see? Au mfinyanzi je, hana amri juu ya udongo? Kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina nini? Unaweza ukaona mfinyanzi ana mamlaka juu ya udongo, ana mamlaka juu ya uumbaji wake. Mungu ana mamlaka juu yetu, atengeneze vyombo vya namna gani, atengeneze watu wa class za namna gani. Nitakuelekeza vitu vichache hapo vinavyofuata. Ni sababu zipi ambazo zinatofautisha aina ya vyombo vinavyotokea Mungu anapovitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kuna vyombo vinaonekana vina heshima? Kwa nini kuna vyombo vinaonekana vina nguvu? Kwa nini kuna vyombo ambavyo Bwana anaviamini kwa kazi kubwa? Na kwa nini kuna vyombo Mungu haviamini kabisa? Wote tunasema tumeokoka, wote tuna rato kobasaka yataba, lakini kwa nini kuna watu wengine hawatumiwi na Bwana?
Pamoja na kwamba wana speak in tongues, they are full of spirit, lakini kwa nini kuna mahali kuna shida? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuone sababu kadhaa. Vyombo vinavyoamua muundo, sababu zinazoamua muundo au shape ya chombo. Factors for shaping and reshaping. Andika. Kwa nini kuna aina fulani ya vyombo vinaonekana? Na mimi namuomba Mungu, nasema Mungu, kwenye kizazi changu nataka niwe chombo kinachoonekana. Usije ukakaa duniani ukawa unaishi duniani, aliyekufa akawa anakumbukwa, wewe unayeishi umesahaulika. Ni very dangerous. Yaani wewe ukawa bado unanena kwa lugha and you have been forgotten. And the one who is already dead is still be remembered. Yaani Mungu mimi, yani bado nacheza cheza hapa na nimesahaulika. Alafu kuna mtu mmoja ni maiti na bado tunamsoma na kumkumbuka. That is very dangerous. Na katika jina la Yesu hili lisiwe fungu lako. Katika jina la Yesu hili lisiwe fungu lako. Katika jina la Yesu hili lisiwe fungu lako. Ni hatari sana huko hapa, hata ndugu zako wenyewe hawakukumbuki. Maana yake hauna kazi. Hakuna mtu anakukumbuka hata wiki moja aseme nimekukumbuka kwa sababu ya matendo yako. Nimekukumbuka kwa sababu ulinisaidia kuna wakati. That's very dangerous. Maana yake kuna vitu ambavyo vinasababisha wewe uwe unakumbukwa na mwingine.